Linaloendelea kuzungumzwa sasa hivi sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ni juu ya tuzo za BET ambazo zimefanyika usiku wa kuamkia leo. Umeona kwa Tanzania huku ilikuwa ni saa 9 za usiku, saa 10 ushansoma, lakini kwa Marekani zilianza saa 2 umeona asubuhi. Na by the way wasanii tofauti tofauti wamejishindia tuzo tofauti tofauti, umeona kupitia vipengele tofauti tofauti. Umeona ikiwemo Burna Boy Gram ambaye alikuwa kwenye kipengele kimoja na msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania cha Best International Act ambaye alijinyakulia tuzo hiyo jana. Umeona so far Tanzania tulitoa msanii mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia kwa bara la Afrika Mashariki hapa umeona tulimtoa Diamond Platnumz peke yake, umeona kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Umeona ambapo Nigeria kutoka wasanii wawili kwa maana ya Burna Boy pamoja na Wizkid. So far ni hatua kubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameipiga. Umeona kutajwa tu mule ni hatua kubwa sana. Sasa nini maoni na mitazamo tofauti tofauti za mastaa tofauti tofauti baada ya Diamond Platnumz kushindwa kunyakua tuzo hiyo ya Best International Act na Burna Boy Gram kuibuka mshindi. Dude kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa na haya ya kuzungumza baada ya haya ambayo yametokea. Ameposti picha ya Diamond Platnumz ambaye jana alivalia vazi fulani hivi la Kimasai na kumbatanishia na caption ambayo inasomeka: inasikitisha, kuna baadhi ya sisi wa Tanzania hatupendi mafanikio ya Watanzania wenzetu hasa tunapowakilisha kimataifa. Nilianza kukuona kwenye timu zetu hasa za Simba na Yanga, nao tumehamia kwa wasanii na wanamichezo. Nchi za wenzetu wana ukabila na hawapendani, lakini likija swala la kuwakilisha kwa kimataifa wanaungana na lao linakuwa moja, na watapambana kuhakikisha kwamba ushindi unakuwa wa nchi yao. Chuki na ukabila huwekwa pembeni, lakini baadhi yetu sisi wa Tanzania tunaloga na tunaloga Mtanzania mwenzetu asitoboe, inashangaza. Then na kuandika hongera Diamond Platnumz. Lakini pia Chawa Promax, umeona Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti pia picha ya Diamond na kuandika nchi nzima inakutambua kama shujaa wetu Diamond Platnumz, usirudi nyuma, vita bado inaendelea. Na post yake ina zaidi ya comments 1000 za mashabiki, kila mmoja amekuja ana comment lile ambalo analifeel. Lakini pia Rayvanny, msanii huyu kutoka record label WCB Wasafi, lakini pia CEO wa Next Level Music, aliposti picha ya Diamond akiwa na Babu Tale usiku wa kuamkia leo na kumpatanisha na caption ambayo inasomeka: mimi sishangai na imani hata wewe pia haushangai, cause tuzo tunazo nyingi sana. Halafu speaking about big names, kukosa tuzo kawaida sana, ila upendo na umoja ulioonyeshwa na taifa ni mkubwa sana. Wengi wana imani na wewe, ila kwa unayoenda kuyafanya sasa na mipango ulionayo, yani sio tuzo tu, hata hizo show zako utawaua. Keep going Lion with Platnumz hate, na kuweka emoji ya fire. Umeona, na comments ni nyingi sana, zaidi ya comments 1000. Je, wewe ambaye unasikiliza na kutazama sasa hivi, nini comment yako? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. And MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama Angel. Till next time, I